Tupande mulima ule wa Sayuni, tupande mulima ule wa Sayuni, tupande mulima ule wa Sayuni, tupande tuokolewe na tupande,
Tupande mlima ule wa
Sayuni,
tupande mlima ule wa Sayuni, tupande mlima ule wa Sayuni, tupande tuokolewe.
Ayubu alipanda akaokoka, Ibrahimu alipanda akaokoka, na sisi tukipanda tutaokoka. Tupande tuokolewe, na tupande
mlima ule wa Sayuni,
tupande mulima ule wa Sayuni, tupande mulima ule wa Sayuni, tupande tuokolewe. Enoku alipanda kaokoka, Elisa alipanda kaokoka, na wewe ukipanda utaokoka. Tupande tuokolewe, na tupande
mlima ule wa Sayuni,
tupande mulima ule wa Sayuni, tupande mulima ule wa Sayuni, tupande tuokolewe. Enoku alipanda kaokoka, na nami alipanda kaokoka, na Rutu alipanda kaokoka. Tupande tuokolewe, na tupande
mlima ule wa Sayuni,
tupande mulima ule wa Sayuni, tupande mulima ule wa Sayuni, tupande tuokolewe. Enoku alipanda kaokoka, Esita alipanda kaokoka, na wewe ukipanda utaokoka. Tupande tuokolewe, na tupande
mlima ule wa Sayuni, tupande mlima ule wa Sayuni, tupande mlima ule wa Sayuni, tupande tuokolewe.
Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo mlima wa Sayuni ukipanda utaokolewa, ijalishi jinsi vile ulivyo, ijalishi mapito yale umepitia, lakini wacha tumsifu huyo Bwana ya kwamba hatutamsifu tena, kwa sababu kuna wale wengi walikuwa wanangojea kuiona siku ya leo, hawajaiona. Wengine wako katika hospitali, wengine wako katika mochari, wengine wanaandaliwa wapate kushikwa. Lakini wewe mshukuru Bwana vile ulivyo, kwa sababu kuishi na kuiona siku ya leo ni kwa ajili ya neema. Kama mwanadamu angekuwa amebeba uhai wako, ungekuwa hai, lakini kwa sababu Mungu wetu fadhili yake ni ya milele, na yeye hawezi akaachilia walio wake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Mimi namshukuru Bwana kwa yale yote ametenda nami pamoja na nyumba yangu. Nimemuona hakika, nimeona nitoe ushuhuda kwa sababu sitaacha kumshukuru Bwana. Mtumishi wa Bwana aliyenikujia akaniambia, Bishop Esther, shukuru Bwana kati ya viumbe vyote. Wamtambue ya kwamba Bwana hako. Bwana Yesu apewe sifa. Nashukuru yale maombi tuliomba hapa tarehe 8, na maombi hiyo ilinifufua katika wafu. Bwana Yesu apewe sifa.
Nimeona Bwana akitembea katika nyumba yangu, nimeona akitenda makubwa. Hata wale waliotumana sumu nikuja kuwekewa kwa nyumba yangu, niko hai, nilikunywa, lakini namshukuru Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Niko hai, namshukuru Bwana. Sio kitu ya rahisi kwa yule amjui Bwana. Nashukuru Bwana kwa sababu utabiri wa sumu ameenda miaka 2, lakini nishukuru kwa sababu niambia Bwana, hii ndio wakati nimeipata, na wewe nataka ujidhihirishe onekane ya kwamba wewe ndio Bwana, kwa sababu umeacha imetimika, uko na neno. Bwana Yesu apewe sifa. Tumshukuru Bwana, tumuinue Bwana. Kwa hivyo yeye ni mwema ukucha wakati ufaa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Mgeni alitembea na akaniposhoni, akaposhoni mpaka kuku, akajaribia kuku zikava, akaniwekea na mimi pia nikakunywa na maji. Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru Bwana. Niite nani isipokuwa Mungu aliyeniokoa? Kwa sababu Bwana alinijulisha akaniambia hata ikiwa umekunywa hiyo maji sio maji ya halali. Nikasema Bwana, ni kwa nini sio ya halali? Na hiyo maji natoa katika mji wa Nairobi nikileta mahali hapa. Ananiambia mgeni kumpokea ni mgeni. Hey. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Nikapiga makoti nikasema, we Baba unanijua vyema, na hii miaka yote umetabiri juu ya sumu, lakini imefika imeingia katika nyumba yangu. Nitafanya nini Baba? Lakini nataka ujidhihirishe. Onye sana hata yule ibilisi aliyepeana hana uwezo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Tumfananise na nini Baba? Tumfananise na nini Bwana? Tumfananise na nini Baba? Na wewe Bwana ufananishwi kweli. Tukufananishe na nini Baba? Tumfananishe na nini Baba? Tumfananishe na nini Bwana? Na wewe Bwana ufananishwe. Nikufananishe na nyumba yangu, nikufananishe na huduma wangu, nikufananishe na nini Baba? Na wewe Bwana ufanani kweli, nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Na wewe Bwana ufananishwe. Nikufananishe na watoto, nikufananishe na harusi yangu, nikufananishe na nini Baba? Na wewe Bwana ufananishe. Nikufananishe na mume wangu, nikufananishe na nini Baba? Nikufananishe na nini Baba? Na wewe Bwana ufananishwe. Haleluya. Wengi inaweza kuwa ni ndoto kwao, lakini hivyo ndiyo ilivyo. Watu walipokuwa katika hii kule Joska na Kwale walishuhudia. Bwana Yesu apewe sifa. Madaktari walishuhudia wawili, wakasema kumbe niko na Mungu ndani yangu. Mungu alituma malaika ndani yangu akapigana na hiyo sumu. Bwana Yesu apewe sifa. Badala ya kupigana sumu wani awa nikaara damu. Nikamwambia Bwana, niko na ujasiri ya kwamba hii ni mapito, hii ni mapigo kidogo, na hii ni majaribio. Najua kwamba uko unitie nguvu na imani. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wengi walisema ungefunga, wengi walisema ungestaki, lakini mimi najua Mungu aliye mbinguni atajibu. Mungu aliye mbinguni atakesi, na atakesi ukesi walio haki na kweli, na wengi watapanua midomo yao ukisema ya kwamba Mungu wa Ibrahimu na Isaka hako. Kwa hivyo namshukuru Bwana, ningali hai, ningali na uzima, nimepitia mengi, lakini nasema ni kazi ya Bwana. Tufanye nini? Bwana aliachilia aibu, Ayubu akajaribiwa, wengi walisema amemwasi, lakini Bwana alitaka kuthibitisha yeye ni nani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo nilikunya tarehe 9. Nikawa naendesha zaidi, ikafika tarehe 10 saa 5 usiku nikakimbizwa hospitali. Baada ya hospitali, ninashukuru kwa wale madaktari nilipata mahali pale. Wakaniambia jinsi unavyotumia maji na jinsi unavyotumia kila wakati unamwomba Mungu, ndio imeonekana ikiwa powerless katika wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Walishughulika tena wakaniambia niende fata kufika bata, wakaniambia bado ungali haija affect mahali isipokuwa nataka kudevelop vitonde, lakini najua hata Naamani aliponywa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Naamani akiponywa alikuwa nani? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mimi najua ni kazi ya Bwana nafanya. Ikiwa nafanya kazi ya Bwana kwa ajili ya kupigwa vita na kudhulumiwa, namshukuru huyo Bwana aliyenipatia hii kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru kwa sababu kama sio yeye, kama sio maombi kanisa iliomba Sunday, kama sio maombi ikionekana tunazidi kuomba, kama sio huyo Mungu aliyo ndani yangu alinipatia kazi yake, akaniambia kwamba mimi nikamwambia Bwana, hii kazi yako uliyonipatia, upenda, huruma na mambo mengine, lakini usikubali nikaenda na mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Nilipofika siku ya Wednesday usiku, Thursday usiku, nianza kufura mwili mzima. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Lakini ninashukuru wale waliopokea hiyo ujumbe, walinipatia moyo. Wakaniambia bado hujamaliza kazi ya Bwana. Hukukuwa usharati wakati uliwekewa. Hukukuwa katika kutenda maovu. Ulikuwa katika kumwabudu Bwana katika roho yake na ukweli. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Mungu ni nani? Daktari akaniuliza, "Unasikia aje sasa vile umefura?" Kamwambia, "Niko na Mungu ndani yangu. Najua hii ni mwili itauma, lakini roho niko na ujasiri." Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Wakati hiyo tukarudi kwa nyumba tukaomba na mtumishi, mume wangu senior bishop. Wakati tulipoomba sana, hiyo mwili ikaisha. Nikabaki jana ilikuwa imenisumbua miguu, lakini namshukuru huyo Bwana amenipatia uzima. Mimi nakiri nazidi kusema hivi, sitakufa. Hata yule aliyetumwa kuja kuniwekea, hata yule asije kuniwekea, nilimwambia arudi ambie yule aliyempea ya kwamba mimi siwezi nikakufa kabla sijamaliza kazi ya Bwana. Sijaasi, sijatenda maovu. Atashuhudia, Mungu amweke haya ashuhudie mpaka uzeeni wangu. Yeye Bwana achitiriza atende mapenzi yake kwake. Kikulacho kiko wapi? Mwenye anayo kuinda ako wapi? Tanzania. Ako Tanzania. Ako Tanzania. Kwa hivyo tuko na wale wale. Ukitembea marafiki, ukitembea marelative, ukienda mahali yote, Bwana yeye hujua vyema uamkapo na ulalapo. Mimi namshukuru Bwana. Vile nilivyo, niko na ujasiri, niko na nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo sitaacha kushuhudia kwa yale Bwana alitenda. Kiwa nilishuhudia kwa watu wote kule naishi, watu walikuja waliacha midomo wazi, wakashangaa, lakini nikamwambia mtashangaa, iye ilikuwa imetabiriwa. Nilifurahia Bwana kwa sababu haikuwa mshtuko, ilikuwa imetabiriwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ilikuwa imetabiriwa. Na vile imetabiriwa, mimi niliipokea. Vile Ayubu alipokea mateso. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo, nilisema arudishe ripoti aseme mimi ningali hai. Na mimi nitazidi kudumu neno la Bwana. Na sitaacha kufanya kile Bwana ananena nifanye. Haleluya. Kwa ikiwa wewe utakimbizwa kwa ajili ya kutenda mazuri, wacha umuite huyu Bwana. Wacha umuite Bwana. Ikiwa utakimbizwa kwa ajili ya huruma, wacha umuite huyu Bwana. Kwa hivyo usishangae sana. Na mnaweza kuona drama, lakini thibitisho iko kwa madaktari. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kuna wale marafiki walikuwa wananipigia simu mpaka usiku saa 5. Kawambia mimi niko na ujasiri. Ni maumivu, lakini mimi niko na ujasiri. Roho yangu bado iko na inamuita Bwana. Na naambia Bwana, wewe ulisema wewe ndio utakuja kuhukumu mbingu. Wewe ulisema tukue hivi na hivi. Ikiwa ni huruma niko nayo, ni wewe uliyenipatia. Ikiwa ni upendo ulio nayo, ni wewe ulinipatia. Sasa chagua lililo njema kwangu Bwana. Niishi ama nakumbuke Vile ulionena nami wakati ulinituma katika hii kazi. Ukaniambia nitakutuma kwa mbwa mwitu. Unajua, wacha niwaambie dada yangu na ndugu zangu. Mtu mbaya hata ukimuogesa umfalise umkristo hata shukuru. Iwe ni mama yako, iwe ni dada yako, iwe ni ndugu yako, iwe ni mchomba wako, iwe ni ango yako, hakuna kitu asasema ni asante. Ikiwa amekutarget, alitarget, lakini hakuwa na golikipa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo yote tunasema ni upepo. Nasimama kumshuhudia Bwana kwa yale yote ametenda. Nashukuru kwa yale yote mapito niliyopitia. Najua watoto wangu walikuwa na uchungu, nawaambia msikuwe na uchungu. Hii ilikuwa imetabiriwa. Na mimi nakubali kwa sababu kuachiliwa mpaka mfike katika nyumba yangu. Mola yeye anajua. Alitaka kuonyeshana utukufu wake. Alitaka kuonyeshana yeye yako. Alitaka kuonyeshana yeye achi aliyo wake. Vile maandiko yatuambia yeye uchunga wake mpaka wa mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tukumbuka haya hivi tu. Anaua kwa upanga, atakuja kuua kwa upanga. Kuna jambo nawauliza kila wakati, ukijaribu kukamua ng'ombe ipatie chakula kule, unaipatia chakula na ukimbize na kupiga teke, utaendelea kuifuga? Yes, mbarikiwe. Turudi katika maandiko. Tunaenda kujifunza katika maandiko ya Mathayo Mtakatifu 18. Maandiko yatuambia hivi, tunaenda kujifunza katika ukuu wa ukweli na majaribu ya dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Saa ile wanafunzi wakamwendea Yesu wakisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao, akasema, amini nawaambia, msipookoka na kuwa kama watoto, hamutaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ni kitabu ya Mathayo Mtakatifu, jinsi vile Yesu Kristo alikuwa na wanafunzi wake, lakini alitaka kuonyeshana ukuu wa ukweli. Bwana Yesu apewe sifa. Wakiwa katika hali ya kutenda kazi ya Mungu aliyemtuma, maandiko yaniambia walikuwa pamoja na wafuasi wake. Hili wale wafuasi wakamwendea wakamuuliza, ni nani atakayekuwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni? Bwana Yesu apewe sifa. Ndio kati akachukua mtoto mmoja akamweka katikati, akamwambia ya kwamba akisema, amini nawaambia, msiokoka kama kuwa kama watoto hamtaingia katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Yale yote aliyetendwa ya mambo, sijanungunika, sijakwazika, sijaregret mgeni kuingia kwangu na kutaka kunimaliza. Siwezi kuregret kwa sababu hiyo ilikuwa imetabiriwa 2 years ago. Bwana Yesu apewe sifa. Na nabii wa Bwana akatumwa kwangu kutoka Bungoma, akaelezea hayo juu yao yote. Bwana Yesu apewe sifa. Nifanye nini? Ni roho ulionipatia ya kukaribisha wageni wakiingia. Hiyo roho ulionipatia sio roho ya mwanadamu. Nataka ujibu na ulete majibu zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Naona alijibu kwa sababu ninasimama nikihubiri neno lake. Nisimama Sunday nikihubiri neno lake. Niliambia Bwana unipatie mwelekeo, usinipatie hasira. Kwa sababu mgeni kutoka ningemfanya vipande pande, labda leo ningekuwa gerezani. Lakini ninyenyekea mbele ya Bwana. Kasema nashukuru kwa ajili ulitabiri nimetimika. Na vile ulitabiri ninazidi kuonekana. Si kila wakati Roho anasema na imenifikia mimi. Nashukuru kwa sababu iko katika mwili wangu. Lakini unasema ya kwamba wako hata akikula sumu haiwezi ikamdhuru. Nataka ujidhihirishe sasa, uonekane wewe ndio mfalme wa wafalme. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu unaniambia miaka yangu haijafika ya kuisha. Walitumia ushirikina ikunifuata, wakasema tutafanya shortcut. Kwa Mungu hakuna shortcut. Akilinda yule wake hakuna shortcut. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuuliza we mgeni mwenye alikutuma kwa nini Akuje peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Na shetani ni mjinga tu. Anaenda, kwa nini akuji peke yake kama ako strong? Bwana Yesu apewe sifa. Hawezi akakuja kwa sababu anajua hiyo njia zake ziko very powerless. Nawaambia shetani ako katika mbio ya kutafuta roho wa wale wanaoamini. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa nini hakujileta afanye hii madhara yote? Kwa nini hakuingia kule kanisani aniwekee wakati wa sherehe? Ama aliona sherehe nyingi zimechelewa? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Macho ya Bwana ni makali sana. Wanafunzi wa Yesu wakamuuliza, ni nani aliye mkubwa katika ufalme wa mbinguni? Akachukua mtoto mdogo kati yao, akamweka katikati, anasema usipokunyenyekea ama usipokuwa kama huyu mtoto, huwezi ukaiona ufalme wa mbinguni. Yesu Kristo anamaanishaje wakati aliyofananisha uokovu kama mtoto? Bwana Yesu apewe sifa. Mtoto unaweza kumkosea kwa dakika, umpatie discipline, lakini muda sio muda amesahau. Bwana Yesu apewe sifa. Haiweki maanani. Hawezi akafanya chochote na anasahau, na yeye ni mpole na kila wakati anaendelea kunyenyekea. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini enda ukosee mtu mzima asiyokoka, atakupepa sasa hata milele. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tabia zetu ukae kama watoto, tutubu kila wakati. Inamaanisha ya kwamba uwe mtu wa kutubu na kumwombea Bwana. Ndio nawaambia mimi sikuregret kwa nini nikaribisha wageni kwangu. Mimi nilisema Bwana ni chizi neno lako lionekane na utukufu wako uonekane. Siwezi nikaregret kwa nini? Najua wewe ndiye mkubwa. Najua wewe utanipigania. Najua wewe hii damu, hii mwili ni udongo. Lakini roho niko strong, naomba na nilikuwa naomba nikienda Kiruga. Baada ya kuomba salimu moja, hiyo damu ikasimama. Asubuhi yake akamwambia Bwana, sasa nakuhitaji. Kwa sababu hatutambue ni nani, tunataka uchitirize. Nikifika kwa hiyo daktari alete ripoti. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Macho ya Bwana ni makali sana. Akiona wachawi ni wakali sana.
Bwana ni makali.
Akiona wasaliti ni makali mno.
Macho ya Bwana ni makali.
Macho ya Bwana ni makali mno.
Macho ya Bwana ni makali mno.
Akiona wenye dhambi ni makali mno.
Macho ya Bwana ni makali mno.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Yeye ni mfalme wa wafalme. Ukitaka uione ufalme wa mbinguni, humble yourself, ambia Bwana atukuzwe ndani yako, kwa sababu una chambo ya kufanya, lakini Bwana ainuliwe kwa kila wakati. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kuenda na hukumu mtu umweke gerezani, lakini hiyo itakufaidi kwa Bwana. Tunajua ya kwamba jaji mkubwa ni Yesu Kristo mwenyewe. Atawashughulikia wale wanaomcha na kumpenda. Atawapigania vita. Ataondoa Farao mpaka aachilie wana wa Israeli watembee. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ujanja wa Delila ni udogo sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yudas alikaa karibu na Yesu anambusu, lakini mwisho Yesu alijua atamsaliti. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ni majaribio ya dhambi. Mstari wa 4, basi yeyote aliyenyekeza mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Ati yoyote atanyenyekea kama mtoto, matendo yake na njia zake zikuwe mtoto, hiyo ndio ufalme wa mbinguni. Yeye ndiye ataingia katika ufalme wa mbinguni. Lakini mkaidi ataingia? Amewekwa kwa ajili ya wakati wa maangamizo. Kwa hivyo usione ukitenda maovu Usione kusumbua wengine, usione ukichochea jirani yako ni vizuri, lakini ujue ya kwamba sio umefaulu, umewekwa kwa ajili ya wakati wa maangamizo. Bwana Yesu apewe sifa. Ni maandiko yanatuambia hao wote wanaofanya ukatili, wanaofanya mioyo yao migumu, wanaona ya kwamba wako wanajigamba. Bwana Yesu apewe sifa. Wameenda, wamewekwa kwa ajili ya maangamizo. Na kuna kitu kimoja naweza kuambia, yale maombi yaliomba Sunday, ukatoa shukrani, ukaongezea ukiambia Bwana, hata nimetoa sijamaliza mwako, unitetee nikimaliza, hiyo ndiye itakuokoa. Bwana Yesu apewe sifa. Wengi wanaweza kuona kazi ya upatili, lakini nakwambia niko na ushuhuda kubwa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo kwa Yesu kuwa mnyenyekevu, mtumikie, ichalisi ni mapito aina gani umepita, lakini kile kitendo uliyotenda usiache ipotee bure bila kujiuliza Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. 8 yatuambia kwa mbali atakayemkopesha mmojawapo ni 5, na yeyote atakayempokea mtoto mmoja mfano wa huyu kwa jina langu anipokeaye mimi. Unaona mtoto amefananishwa kama Roho Mtakatifu. Ati yoyote atakuamini na apokea Roho wa Bwana amefananishwa kama mtoto wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Roho ya Bwana ni utulivu, ina vita. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kuna mama alirudi kwangu mara nne akiniambia, Bishop, ni ndoto ama ni nini? Ungali hai, unapumua. Mimi nikamwambia siko sawa. Niko sawa kabisa. Na mbona naona mwili kiwa, nikamwambia hii ni mwili na ni mchanga, lakini roho yangu imesimama kwa Bwana. Nikamwambia unakumbuka Ayubu? Ayubu waliona ameisha, lakini akazidi kusimama. Ikiwa utatingizwa kwa ajili ya kumtumikia Bwana, kwa ajili Bwana kukuinua, simama na neno. Kwa sababu Bwana aachi aliye wake, umutetea mpaka mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua hata Yesu Kristo wakati alipokuwa amezaliwa, wapelelezi walitumwa kwa waende kupeleleza amezaliwa wapi. Bwana Yesu apewe sifa. Walikimbia wakienda kawaambia muende mpeleleze, hako wapi munirudishie majibu. Ni ukweli ama ni uongo? Lakini nia yake alikuwa aina gani? Nia yake walikuwa wanataka kumwangamiza, lakini Herodia hakupata nafasi. Nataka munielewe vizuri. Hakupata nafasi. Ndio Miriam na Joseph waliambiwa aje wapepe mtoto wampeleke wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Walimwambia wampeleke wapi? Walisema wapeleke mtoto wapi? Hatujui. Hatujui mahali alimpeleka, wakamwambia torokea mahali pale kwa sababu Herodia anataka kuangamiza. Na Herodia akitaka kuangamiza, mkae mahali pale mpaka kifo chake. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka tufungue masikio tusikie. Hii maandiko matakatifu ni ukweli kamili. Iendi hivi. Kama wewe unajisuku katika safari ya wokovu, ole wako. Sitaki mpendo ukuwe umejisuku. Nataka usimame kama simba wa Yuda. Hata ukikufa saa hii utaiona ufalme wa mbingu. He, na inategemea matendo yake. Wanasema wakati wa mwisho kitabu yake itavuniwa, ulitenda nini wakati ulipokuwa uko hai? Sio kurusha moto ati makosa, ulitenda nini? Unajua kuna kitendo unaweza kufanya hata adui akikutafuta anatingika na anaenda mbio. Kuna kitendo unaweza kutenda uguse roho ya Bwana. Uguse Bwana Yesu Kristo mahali yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Naona unajua yote, Bwana anajua, ana ako na mpangilio mema.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Anasema yeyote ataponyenyekea kama mtoto na kumpokea, amempokea yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Kuwa simbo, usiwe mtu ukijigamba, usiwe mtu ukijinua. Kaa vile ulivyo, ndio Mungu apenye njia mahali pasipo na njia. Bwana Yesu apewe sifa. Mwite Bwana usiku na mchana. Hata ukisikia Wafilisti wanakuja kukuangamiza, mwambie glory, mwambie utukufu wa Bwana. Najua ya kwamba kaa kama David. David alipoona machezi mbele yake, alijua ya kwamba Mungu atafanya nini? Atamtendea. Walipofika karibu, yeye hakuona ile machesi, alimuona Bwana. Nataka siku ya leo muone Bwana. Kwa kila tatizo unaopitia, kwa kila mapigo kwa kila mapigo unaopigwa, kwa kila majaribio unayopitia, nataka muone Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Daktari mmoja akaniuliza ya kwamba, Bishop, mbona hujastuka? Nimwambie nistuke nini? Na najua Bwana ako ndani yangu. Atayakamilisha, atapepeta. Itakuwa kama mawimbi. Na kitu mama wangu wa kirani nilifundisha akaniambia, Esther, unakojaribiwa ujue hii ni chakula ya kiroho. Na ujue wewe ulio na vita uko na Mungu ndani yako. Kwa hivyo usitingizike, useme itakuwaje, uanze kuregret. I never regret mimi ukaribisha mtu kwangu. Naambia Bwana nipatie mwelekeo. Ngapiga makoti kamwambia Bwana ni asante. Wakati wa kuachilia wasema ulifanya mbaya, ungefanya hivi, na nikawaambia Bwana, mimi nataka mwelekeo kutoka kwa Bwana. Mimi sitaki mwelekeo ya wanadamu. Mimi naambia Bwana nataka unipatie mwelekeo ulio mwema. Ichalisi ni vipi niliyofanya, lakini nataka wewe unene na mimi. Na hakika Bwana akanena na mimi. Nifanye nini sasa? Isipokuwa sio Mungu aliniokoa. Akaniokoa kutoka ajali. Shetani akaona ajali kunimaliza, amekuja sumu mpaka kwangu. Akaniwekea. Na nashukuru aniwekea mimi, hakuwekea mtoto. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini unabii ilikuwa yangu. Nikamwambia wewe umekiri ya kwamba ulipewa na mama. Alikuambia ni yako, aliniambia hataki kuona familia yangu. Alipata hata kicha akiingia kutana na picha ya watoto wako ng'ambo, achukue. Ole wako wewe. Utatazama ukiwa mbali, ujue ya kwamba Mungu wako ako kwa wale wanaomhitaji. Anaweza kutenda makubwa ambayo ushangaa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio nawaambianga roho ya Kaini kuisha, roho ya Dalila kuisha, roho ya Farao kuisha. Herodia anakutafuta wewe ukiwa unamwamini. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini shetani ni mjinga. Wewe unazidi kutafuta mapicha na wameinuliwa mahali wako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Wewe unaenda huku na huku badala ya kulilia roho yako, kwa sababu kurudi kwako hatujui ni kwa nini. Bishop Esther hawezi akaenda kama mnyama. Yeye na ataenda kama ujasiri. Yeye anaenda kama shujaa. Lazima nifanye ile kazi Bwana aliyonituma. Wewe ukiona wivu kwa chini inasaidia, ole wako. Kuja hata wewe nikusaidie. Kuja hata wewe nifanye kile nataka. Roho iliyo ya Bwana ndiyo inafanya hiyo, sio mimi. Na ako na mipango kwa kila jambo ukuja wakati ufaao. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe kama hutaki wengine wakisaidiwa, kaa hivyo. Unajua neno lililotabiriwa haliwezi likapita. Niliambiwa mwaka 98 umetumwa kuumba mwitu, lakini nitakuwa pamoja naye. Alilala usingizi, daktari uniambia kwamba hujastuka, mwambie nistuke nini?
Naona your pressure is normal. Namwambia nisituke nini? Nikijua yule aliyenituma ako ndani yangu na ako very powerful. Nisituko ya nini? Hii ni mapito ya inayokuja kwa muda kutingisa imani yangu, lakini mimi sitingisi. Mimi nitasimama katika neno na nitamuinua huyu Bwana mpaka mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Siku ya nne nilikutana na wakora. Bwana Yesu apewe sifa. Wakiwa wananifuata wananiandamana, ngajua hii ni pepo. Wewe uweze ukanitisa. Ngapenduka, ngamuuliza, ndugu, unataka nini? Akaniambia hapana, hapana, matatu uko na wewe. Akatoroka. Wa pili, unataka nini? Hapana, hapana. Watatu amenitumia pete inawaka mbele yangu, ukione na shine. Msichana mmoja alikuwa kana kaniambia matosi, akamwambia hii ni vitu nimeona, hii ni saitani. Bwana Yesu apewe sifa. Nani anayesema ya kwamba wa Mungu anaweza akaachwa? Maandiko yatuambia awe achaona, maandiko yatuambia achaona mcha Mungu wa Mungu akiachwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ikiwa kitu ya giza ilikusumbua ukashindwa, ukakuja tena akafanya kila aliyefanya akashindwa, sasa ameleta devil worship ndani. Ni nani yule? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu nikiomba saa hiyo kabla, sio lazima nifunge macho niombe. Kuna imani Bwana alinipatia ya ujasiri. Namshukuru huyu Bwana. Mimi nasimama na nena safari moja. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kiwa kwa upanga utaua kwa upanga. Mimi naombewa na manabii wangapi katika ulimwengu? Kiwa nabii alitumwa kutoka Bungoma akaleta ripoti. Kaniambia kuna wageni utapokea, lakini watakuwa kikwazo kwako. Wewe unaleta ujumbe ni nani? Wewe uliotenda hayo unaleta ujumbe na nani? Mimi niko na manabii wengi wananiombea. Wale Bwana ametuma kwangu. Niko na nabii aliniombea kutoka USA. Akatumana ripoti ikanifikia. Wewe ni nani anayekuombea ukiwa unapigana na watumishi wa Bwana? Wewe nani atakuombea wakati utakuwa kwa shida? Utapata Bwana amenituma Europe, naenda kukaa mahali pale. Utaitisa kama tiger alitisa akapata maisha. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona mwanadamu ametumwa kwa mtumishi wa Bwana, ni siku zake zimeisha. Ni heri atubu mahali popote hako, amrudie Bwana. Ambie Bwana, nimeasi niende kinyume, unisamee. Ukiona akijaribu kwa hivi amehangaisha watu, ni siku yake amekutuma mahali pale uende kuangamia kabisa. Lakini maombi yangu sitaki uangamie kabisa, nataka uone mpaka ile miaka nainuliwa, lakini ukae katika kiti ya mateso. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu maandiko yatuambia kwamba ombea mema kwa yule anayotenda mema. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Yeye ni mwema Mungu wetu. Anasema ukinyenyekea kama mtoto huyo, huyo aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni, na yeyote atakayempokea mtu mmoja mfano wa yule kwa jina lake, alipokea mimi. Haleluya. Bali atakayomkoseza mmoja wao wa wadogo hawa waaminiano, yamfaa afungwe singoni jiwe kubwa na kusiaga na kutoswa katika kilindi cha bahari. Na yeyote anaweza kumpoteza mtoto mdogo. Yoyote anaweza kuadvise mtoto vibaya, aende ufanye hivi. Maandiko yanaambia anafaa afanye nini? Afungwe na arushwe katika bahari. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo Mungu ni nani? Yenye anaongoza mwingine vibaya, anamwambia enda utende lile, yeye anarudi nyuma, anajipendekeza. Yeye yule anarudi nyuma ndiye ataangamia, sio yule aliyetuma. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Muone mtu akiua mtu analia na analia sana, anaonyesha aliyompenda. Bwana Yesu apewe sifa.
Hii sumu kweli ilitembea. Inatembea masisini, sereeni, mpaka inakuja mahali niko kwa nyumba po. Namshukuru Bwana. Pigie Kristo makofi. Yaani ni kuonyeshana ameshindwa. Yaani anakimbia pate nafasi. Tarehe 1 nitakanyaga. Nani anakuambia sitakanyaga? Na nitakula matunda ya watoto wangu, lakini sio watoto wako. Bwana Yesu apewe sifa. Mwenye wivu atakupatia matunda ukule. Ataona kama anakuongezea. Bwana Yesu apewe sifa. Tarehe 1 tutakula na nyinyi. Tutamwabudu Bwana mahali hapa. Tutamshangilia. Tutamwambia Bwana sasa tujaze na kutuinua. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tutamwabudu Bwana. Tutamuinua usiku na mchana. Lakini yule mwenye kutumana azidi kutumana, lakini anajua yule anaotumana hana makosa, yeye ndiye ataangamia yule wa kutumatuma. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kuna swali niliwauliza mmoja, mimi nakumbuka. Lakini ilikuwa maswali ya kiroho ya Bwana. Nikamwambia ya kwamba leo Treasury amekupigia simu, una ignore kuichukua. Nataka munielewe vizuri. Ama unaongea maovu juu yake. Wakati itakushika, kwa sababu mtu hawezi akainua mawe peke yake. Utamkumbuka, umpigie, umwambie secretary hapo, nataka unitangazie hivi, niko na shida, nataka ufanye hivi, na utamkumbuka. Utaona haya kwa sababu hukuchukua simu yako, ulinena maovu juu yake. Utaona haya. Kwa hivyo kabla hujatenda kitu, kabla hujadhulumu jirani yako, kabla hujapiga jirani yako, tafakari mara mbili. Bwana Yesu apewe sifa. Sitaki tuone sisi wa Kristo, nataka tumuone Yesu Kristo aliyetukufia. Tumeona ile mateso aliyopitia, na inategemea wakati alipokuita ulimwambia nini. Usione ya kwamba kile tunaonena na Bwana ni kwa ajili ya wakati. Kama wewe unayenena na Bwana kwa ajili ya wakati wale wako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Yaani ukisimama na neno umesimama, utasimama tena. Hiyo ndio imani yangu. Shetani aliharakisha, ai, baada ya kuwa hivyo, wacha nitume hii wakora wakutane nao, wacha nitume ile kitu kutoka bali wapi. Hiyo ni upepo kwangu. Wewe enda kwa Bwana, uliotenda hivyo nyenyekea kwa Bwana, umuombe msamaha, atakusamea. Baada ya kusamea nitafanya nini? Sitakataa kusamea, lakini sio endo msamaha ukasema. Unajua wanasemanga ya kwamba mimi nasahau wakati wowote, lakini Bwana anasahau. Hiyo ni roho ya Bwana aliyoniwekea. Ananiambia yangu atanikamilishia. Mimi sina shughuli. Bwana Yesu apewe sifa. Hata yule aliyopewa nikimkuta namsamia, hata soda namnunulia, kwa sababu najua sio yeye, ni pepo ile iliyotumwa kwake ilete. Kamwambia endo mwambie akuje peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Akuje peke yake hii Disemba tukule tusherekee, lakini mimi sikaribishi tena shetani kwangu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Unajua shetani ni mbaya sana. Usipokuwa strong in faith, wacha mdomo mdomo, wacha kusema utaruka ufanye hivi. Mwenye ako na nguvu na uwezo na mamlaka ni Mungu aliyekuumba. Na yeye ni promise. Akiahidi ameahidi. Yeye sio mtu wa kupenduka kama mwanadamu asema angalia hivi, yeye akinena amenena. Na kila chambo watumishi wa Bwana wanaongozwa na Roho. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kuna uchinga iliyo kwa Shetani. Anapapasa, anageuza watu wasielewe yeye ni nani. Lakini yule aliye na roho wa Mungu anajua ni Shetani. Yesu Kristo alijua ya kwamba atasalitiwa. Hata kabla hiyo kitendo cha nilikuwa aware. Lakini ifanya nini ikiwa Bwana ameachilia majaribio? Hakuna kitu utafanya, si utaongojea Bwana. Onyeshana utukufu wake na uwezo wake. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wanalia, wanaenda mahali wanasema, oh, tuliomba tulifikiri atakuwa hai.
Mungu hutenda mapenzi yake. Watu hutoka ICU wakiwa wamelazwa miaka 2 na wanakuwa hai, lakini kuna yule anaenda usiku 3 anaaga. Ni kwa nini? Ni mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo tujue kwamba Bwana hako na utenda lile apendalo. Ole ni wa ulimwengu, hiyo ni 7, kwa sababu ya mambo ya kukosesa, maana ana budi kuja mambo ya kukosesa. Lakini ole wake mtu yule aliletaye jambo la kukosesa, basi mkono wako au mguu wako uliokosesa ukatwe ukatupwe mbali na nawe. Ni afadhali kuingia katika uzima ukiwa umepungukiwa na mkono au mguu kuliko kuwa na mikono miwili au miguu miwili na kutupwa katika moto wa milele. Bwana Yesu apewe sifa. Hii mfano wale sini aliwaambia, ukiona umetembea na mtu ukisema unaenda kununua nguo Gikomba, uendi uamuki, ukienda labda gari inapotea kwa njia na narudi, sio huyo mtu mnatembea naye hana mwangaza, anawinda nyota yako. Maandiko yatuambia ikiwa unaona mkono wako ama mguu ukifanya ukosese, ili ukatwe tu utupe, usikaribishe shetani sana, kwa sababu wewe atakuwinda na una nguvu za roho unaweza kumuzinda. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo sisema bishop alisema tukaribishe tutashinda. Wewe uongelezwe na Mungu wa kushinda Bwana. Kwa hekima na ujasiri sema shetani no. Hey, simama imara, mtetee huyu Yesu Kristo. Ukiona kile kinaweza kufanya uingie dhambini, ukiona kila wakati mnakaa na mtu anakuletea kikwazo, ili umbukane nayo, lakini uingie katika ufalme wa mbingu, ili utembee na Yesu Kristo kila wakati, kwa sababu yeye uweza na ukuja wakati ufaro. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo yeyote anayekosesa na kukosea, huyo njia yao ni moja. Tujue ya kwamba Bwana hutenda yaliyo mema kwa wale walio wema. Hiyo ndio maandiko yatuambia. Bwana Yesu apewe sifa. Na neema yako sio yangu. Unaweza kufananishwa kama mimi. Neema ya kila mmoja ni tofauti kulingana vile aliyemuomba Bwana akamwekea msingi. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe naweza kuwa wakati uliweka msingi useme na kushukuru, nimemaliza mwaka. Na mwingine kuna yule alitoa sadaka ya hatia na kuteketeza kuanzia Januari mpaka Disemba, akaomba msamaha kabla hajaruka mwaka. Aliweka akatoa shukrani. Kuna yule alitoa shukrani. Unajua ukitaka Mungu akutendee usiangalie kile kilio mfuko wako kitakupoteza. Kuna yule alitoa sadaka hatia na kuteketeza kwa chini yale yote ametenda kuanzia Januari mpaka Disemba, Mungu amsamehe. Kabla hajatoa shukrani. Akatoa shukrani, akaambia Bwana ni asante umenifikiza. Lakini kumbuka hujamaliza masiku. Shetani yako katika mbio. Kuna yule alitoa hiyo sadaka ya hatia na kuteketeza, ametoa shukrani. Tena ameweka nadhiri ya Bwana, ukinifikisha Januari tarehe 1 nitakuabudu katika roho yake na kweli, na akaweka yake. Matore ngapi? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Najua mwenye anaosoma Biblia anaelewa, lakini yule asomangi Biblia hawezi kuelewa. Wewe chiocho useme ya kwamba mbona natoa shukrani na mwaka haijaisha. Na hayo yote kuna wale wanaweza kuelezewa wasema watumishi wa Bwana wanataka pesa, lakini hatuhitaji pesa yako, tunahitaji ile pesa ya baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitaka ukombolewe, uinuliwe, ulindwe vyema, lazima uende mambo matatu. Umtolee sadaka vile uliofanya kosa pamoja na nyumba yako. Ukuje ya pili utoe shukrani. Ya tatu weka nadiri ya kwamba akufika Januari utamtumikia. Akisha kufika Januari weka nini? Agano. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo vitu vitatu ndiyo imenisimamisha nikiwa na uhai. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kuna siri wakati wa kutoa.
Mimi mama wangu wa kiroho alinifunza. Aliniambia ukiona shetani ametoka kutoka mkono wa kushoto, enda mkono wa kulia, pigana na yeye. Na yeye vita yetu si ya mwanadamu, ni vita ya Mungu mwenyewe. Unamchuliza maandiko, lakini kama wakati unaoomba hujui maandiko utamwambia nini? Kwa sababu usomi Biblia. Mjiulize Bwana, wewe unasema nitakapopita katiani majani mabichi, wewe utafanya nini? Utaniokoa. Lakini utajuaje ni kifungo gani anatuambia hivi kiwa wewe usomi Biblia? Ndio kila wakati naambia wapendwa, tafuta nafasi, kwa sababu hakina wakati nafasi itakutafuta usome ili Biblia. Mwenye anasomanga Biblia hawezi akafanya kile kitu aliyenifanyia, lakini alifanyia mwana wa Mungu, sio mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kabla hujatenda kitendo yote, jioji kwanza, jipeleke mkutano, uambie Bwana, jinsi nilivyo ni wewe, jinsi nikaao ni wewe, mahali nimefika mimi. Sio useme ni mimi, uchachipepea uhai. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Unasema ni wewe, ndio unasema yale nitakapoenda kutenda. Unajua uchungu na hasira ya mwanadamu iko, si ndio? Niambia Bwana ni asante, lakini usikubali nikuwe na hasira. Nikiwa na hasira naweza kuwa msimba mbaya sana, lakini kwa ajili wewe ulinitumikia, nataka unipatie hekima na busara na uelevu, na nikae katika utulivu na amani. Nikuone, sitaki nione kile kiliyoingia katika mwili wangu. Nataka nikuone ya kwamba wewe uko na uwezo na mamlaka wa kutakaza na kusafisha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo yeye ni mwaminifu. Kwa hivyo ukiona chombo moja inaweza kufanya ukosee, ili uitenge. Ukiona ni ulimi, ukiona ni kujivuna, kujiinua, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tujue Bwana anaenda na roho wa Bwana ikitoka kwa mwanadamu anakuwa mbaya. Anakuwa kama debe ili ukipiga maji inapiga. Hata aweze kukumbuka mama yake alimzaa na akamlea. Mama yako wa kuzaa na kukulea sio mama yako peke yake. Mama yako aliyokupatia mawaida jinsi unaokaa akakupokea pia ni mama yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Unajua wengi tunasoma maandiko vibaya, uheshimu mama na baba. Mtu anasema huyu sio mama yangu, siwezi nikamheshimu. Huyu mzee sio baba yangu, siwezi nikamheshimu. Ukiona rika ya mzee ni umri kubwa, hata hujafika nusu, lazima mpatie heshima, ndio baraka zake, neema zake zirudi kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima mheshimu, sio tafadhali. Hiyo ni amri kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Ukimwonyesha heshima, na wewe hii heshima itakurudia mara saba. Vizazi vinayokuja vitakuheshimu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukimwonyesha madharau, wewe kila mahali unaenda utaonyeshwa madharau, hautakaa na amani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Mungu uwezo ukamfanyisha yote. Yeye akinena amenena. Niliona katika video ingine mtu alisimama kurarua Biblia akisema hakuna Mungu. Hakuchukua wiki, alikufa, alianguka na akakufa. Kwa hiyo tuache kumchezea Bwana. Ukiwa umeamua kumfuata Yesu Kristo, mfuate ya kwamba utamfuata. Wacha hii majaribio kidogo. Na nirudie nikisema, ukiona mtu amefika mpaka ameendea mtumishi wa Bwana, huyu anaenda kuisha. Mwandike leo tarehe. Kwa sababu anakimbia anasema, mzee, ungesika hii dawa enda umalize Nicholas, hata ajui mwenye anapea ni nani. Hata ajui mwenye anapea ni nani kwako. Lakini yale yaliyotabiriwa lazima itimie. Bwana Yesu apewe sifa. Yale yanayotabiriwa lazima yatimie. Bwana Yesu apewe sifa. Na ulimwengu tunaishi ni ulimwengu wa dhambi. Ndio napendaga kuambia Wakristo, kaeni katika maombi. Kitu ya maana ni maombi.
Bwana Yesu apewe sifa. Niliambia mtumishi wa Bwana ya kwamba sitazuia mgeni ikiwa nilimkaribisha akuje asikuje. Wacha akuje na Mungu achitirize. Nikamwambia ilitabiriwa na ngoja itimie. Kwani kuna nini? Kuna mahali unasimama unaona ya kwamba uwezi ukatingizika. Unaona ya kwamba ni upepo. Inafura. Inaenda. Hii ni kama unakiona msituni unagonga gonga hiyo miti, unadanganya watu wewe ni mganga, unagonga gonga hii miti unadanganya watu wewe unatibu timu, unatangatanga hii miti unasema hii ni nyamasisa. Mtu anadanganya hii ni nyamasisa, manyamisize okuwa juu yake. Kumbe umemharibu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio tunasema tuombe hekima na busara na uerevu. Tukae katika amani na upendo. Ndio mara hapo mwanzoni nilisema mwaka uliopita kukiwa na upendo hapa, sisi wote Bwana angekuja tuingie paradiso. Watoto wetu wangeenda wasome katika mashule kubwa kubwa kwa sababu tuko na upendo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukiona yule anaenda unang'ang'ana naye, ukumbuke uko na watoto. Shetani unaona ni mjinga. Unakuamilia huyo, utaki na wewe unasahau. Unaona shetani yako na kiambasi. Hiyo kiambasi ndio nataka siku ya leo. Shini atuongoze tufunje. Mtu aone mbele katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ukitenda kitu kama umetendea yule mtoto, kumbuka wewe uko na watoto. Jipeleke mkutano. Ulize mimi niko na watoto. Kiwa ulitendea ile nyumba ya mtu, unasema mimi niko na nyumba. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Mara kwa mara anasema shetani apitii kwa hewa. Na sindi nikuambia shetani tafadhali. Tukae katika maombi. Tukae katika kumcha Bwana. Tukae katika hali ya upendo na amani. Mtu angesema hii Biblia lazima ajue upendo ni nini. Mtu akisoma hii Biblia anajua kusamehe ni nini. Bwana Yesu apewe sifa. Angesema hii Biblia angejua Bwana anamruhusu nini atenda na yenye atende ni nini. Jirani yako penda wale watoto wake vile umependa wako. Wako sio special. Ukiona wale wa jirani yako mikato imekuja kuwasaidia, wacha kuwa na wivu, anza kupigana na mikato. Mnanielewa? Wacha kuwa na wivu, anza kupigana na mikato. Hiyo ni neema ya watoto. Baada ya kuambia Bwana na mimi ushuke kwangu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Unajua ukifagana na ile mikato imekuja kusaidia jirani yako, uwezi ukaichukue kusaidie. Mungu ataondoa neema katika nyumba yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Mungu atakuja akiwa Mungu atende makubwa. Yule uliopigana na yule utasikua ako katika nchi nyingine, na wewe unazidi tu kupigana, lakini una mwelekeo kwa sababu shetani amekunasa. Kwa hivyo shetani akisinasa sisi wanadamu, lazima tukae tukimkataa, kumaanisha ya kwamba hatutamtaka tena. Tuambie Bwana tusaidie, hii mzigo tunaobeba ni nzito. Tunakupenda, tunataka amani. Uwezi ukaniambia unaweza kupenda Mungu ikiwa upendi jirani yako aliye karibu na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Maandiko yatuambia akasema, yoyote atakaye kama huyu mtoto ndiye atauona ufalme wa mbinguni. Mwenye atakaribisha huyu mtoto, Roho wa Bwana, ndiye atakayeona ufalme wa mbinguni. Ndiye atakaye katika kiti yake enzi. Ndiye atamkaribia yeye Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo uwezo ukasika mavazi yake ikiwa wewe umejichanganya. Naambia Bwana anizidi kunipatia nguvu na imani, aniongoze vile ninayofanya kazi yake, sio mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Yule aliyoniokoa kutokana na ajali na sumu, najua nitaishi nikifanya kazi yake vile yeye anapenda, lakini sio mwanadamu. Mwanadamu anaweza kupangia, lakini akupangie upepo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo uzima wa Bwana inatoka katika mkono wa Bwana. Uzima wa milele inatakana na mkono wa Bwana.
Na akazidi kutuambia jicho lako likikosa, ling'oe ukalitupe mbali nawe. Ni afadhali kuingia katika kuzimu ukiwa na chongo kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika jehanamu ya moto. Ukiona jicho lako inakosa, ukiangalia vile ule jirani anakaa unasikia wivu, ili uambie Bwana ng'oa ili macho yangu nisione, ili nikaa nikiwa kipofu lakini ingie wapi? Ukiona yule mtoto akinunua unasikia mbaya. Bwana Yesu apewe sifa. Ambia Bwana ning'oe macho ama nifanye kisiwe nisije nikasikia, lakini niurithi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hiyo Yesu Kristo ametupatia uhuru, ametupatia vile tunaweza kuingia katika yeye, tuone ukweli, ukuu wa ukweli ni nini? Ni kumkaribia Yesu Kristo na kutenda yaliyo haki. Lakini kukaa katika dhambi na kuangamia ni kienda kinyume cha mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuambia tukae na upendo. Na upendo ndio sheria kuu aliyoandika. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo pasipo na upendo ndani yako ni kazi ya ubatili. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tusije tukang'ang'ane mahali hatuwezi tukafikia. Tusije tukacheza hii muujiza na hatuna golikipa. Wewe unang'ang'ana na una golikipa. Unang'ang'ana na Wilto, Wilto ako na golikipa watano. Yule mwingine akiteleza, mwingine anaingia. Wewe una golikipa. Na tukipata ule nabii ako Kisumu aombe, yule nabii ako Bungoma aombe. Mimi nitasema Bwana utume malaika wako wanilinde na Mikaeli atangulie mbele. Na afungulie wale manabii wako na hiyo hao malaika. So utasema ulirogwa jioni na ukaenda ukaanguka ukavunjika mguu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Mimi hata nikikaa najua kuna malaika wananiombea. Kwa sababu na chiochi nachiweka mkutano. Naambia Bwana kiwa nilikosea kuanzia Januari mpaka hii. Na naambia Bwana kile niliyofanya tangu Januari. Nilifanya nini kiliweza kugusa moyo wake? Inafanya nini kinaweza kugusa roho Bwana? Ndiye ashuke akaniokoe. Namwambia Bwana ilipofika Januari nilifanya hivi. Nikafika Februari nikafanya hivi. Nikafika hivi nikafanya hivi. Nikafika hivi nikafanya hivi. Nikaenda hii nikaokoa roho ya mtu. Nikaenda hivi nikaokoa. Namwambia sasa shuka unitendee. Ndio niachie ushuhuda. Wewe utaambia Bwana ulikuwa unatega wengi na sumu, ulikuwa unaenda huko ukitafuta wengi, ukitafuta utamutoa, utajitoa. Bwana Yesu apewe sifa. Utapata, utakula nyumba yako utamaliza usipochunga. Kwa sababu hasira ya Bwana na hasira inayokuja inawaka moto. Maombi yangu uombe na utubu mrudie Bwana. Kwa sababu mimi niko hai, uombe Bwana msamaha na ukuje uniambie samea. Bwana Yesu apewe sifa. Sijakufa kwa sababu ningekufa ungepata mtu wa kuomba msamaha. Lakini ngali hai, I am humble kukusamea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo nyenyekea Bwana, tenda yaliyo mema. Ambia Bwana unipatie mwelekeo. Katika ulimwengu naomba ni vita mingi sana. Bwana Yesu apewe sifa. Uwezi ukang'ang'ana na baraka za mtu, ujue vile walionena na Mungu. Ambia Bwana nipatie mwelekeo. Mi wakati nilipokuwa mdogo nilikuwa naenda kwa pastor namwambia pastor, nataka unifundishe vile naweza kuomba. Unipatie mwelekeo. Mtu anaweza acha akakaribia. Kuwa mkubwa baada ya kuitwa nilikuwa naambia mama wangu wa kiroho, mi nataka nitende mapenzi ya Bwana, lakini sitaki nitende mapenzi ya Mungu. Sitaki mapenzi ya mtu kwa sababu itaniangamiza. Ananiambia nafaa ukae hivi. Ananiambia ukiitwa na Mungu unafanya hivi. Ukisikia sauti ya Bwana unanyenyekea. Ukiwa hivi na wewe unasamea. Ukiwa hivi na hivi unasamea. Ukitenda hivi na hivi, hapa kuna mpako na hapa hakuna mpako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo ukiona jicho lako linakosa, uling'oe mapema. Ukiona sikio lako linasikia mbaya, uachane. Ya, sijui kama ntamalizaje mpaka upate kuelewa. Mwambie Bwana ile roho ni hiyo nayo.
Sio ya Mungu, lakini ni roho ya kisetani. Nimeua. Nilipata uchumbe kubwa sana. Ole wako. Mungu akukumbuke kabla hujaenda kuangamia. Bwana awabariki.
My name is Moses Silvanzi na niko na memory verse. Philippians 4:4, it says, "Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice." Asanteni.
Kwa majina ni Michelle Neema kutoka kanisa la Nabii Powerful Christian Church na niko na wimbo. Ameniona, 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 ameniona Yesu, ameniona Yesu, ameniona, ameniona. Thank you.
My name is Soap.
My name is Jaylene.
And we have a song. Kitu kigani kitatutenga na Yesu Mwokozi wangu? Kitu gani kitatutenga na Yesu Mwokozi wangu? Kama ni uchawi,
Hapana, nimekataa kabisa.
Kama ni uganga,
Hapana, nimekataa kabisa.
Kama ni wamama,
Hapana, nimekataa kabisa.
Kama ni wababa,
Hapana, nimekataa kabisa.
Kitu kigani kitatutenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitatutenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitatutenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitatutenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kama ni uganga,
Hapana, nimekataa kabisa.
Kama ni uganga,
Hapana, nimekataa kabisa.
Kama ni uchawi,
Hapana, nimekataa kabisa.
Kama ni wavulana,
Hapana, nimekataa kabisa.
Kama ni wasichana,
Hapana, nimekataa
kabisa. Kitu gani kitatutenga na Yesu Mwokozi wangu?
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 Kama ni uganga,
Hapana, nimekataa kabisa.
Kama ni uganga,
Hapana, nimekataa kabisa.
Kama ni uchawi,
Hapana, nimekataa kabisa.
Kama ni uchawi,
Hapana, nimekataa kabisa.
Thank you and welcome.
Amen.
My name is Sheila.
And I'm Naomi.
And we have a song.
Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo, nyota, nguru na vitu vyote pia viumbavyo kwa uwezo wako. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo, nyota, nguru na vitu vyote pia viumbavyo kwa uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie,
Name is Faith Kerubo and I have a song. Upendo ni furaha, ni kweli desturi yake kuzisaisha njia zetu zote. Upendo ni furaha, ni kweli desturi yake kuzisaisha njia zetu zote. Yupendo tu watoto wake, yupendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana. Yupendo tu watoto wake, yupendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana. Duniani huzuni, magonjwa, mauti, kwa pendo twawafariji wenye mahitaji. Duniani huzuni, magonjwa, mauti, kwa pendo tuwafariji wenye mahitaji. Yupendo tu watoto wake, yupendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana. Yupendo tu watoto wake, yupendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana. Atakaporudi kutuchukua juu, tutaimba milele pendo lake Yesu. Na atakapokuja kutuchukua juu, tutaimba milele pendo lake Yesu. Yupendo tu watoto wake, yupendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana. Yupendo tu watoto wake, yupendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana. Nyasaye ere no mwanchani naitwe nabayetore bwanchani bwatogokia toroserenchera bwatoinyoria